Hili ni chimbo la michezo.
Hello, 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 karibu karibie hapa kunako chimbo la michezo, na hii ni simu ambayo inapigwa moja kwa moja kutoka kati kati ya nyanda za juu kusini, si penginepo ni Makambako, Njombe, Tanzania. Karibu karibie kwa mara nyingine tena, dakika 120 za kuweza kufahamishana yale yaweza kuchomoza kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, na bila kusahau kunako kandanda la Afrika. Hili ni chimbo la michezo la 101.3 El Olama FM kuanzia majira haya ya saa 3 hadi majira ya saa 5 kamili asubuhi. Itakuwa ni mdogo mdogo tukiweza kufahamishana yale yaweza kuchomoza kimichezo, na hii ni dakika ya 7 mara baada ya saa 3 kamili asubuhi, na kama ilivyoada leo hii ni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2024, na machache miongoni mwa yale mengi ya kuangaza kunako chimbo la michezo asubuhi ya leo ni sambamba na kugonga hodi pale kunako Baraza la Michezo la Taifa BMT, na kubwa zaidi wakiweka bayana juu ya tuzo ambazo wanakwenda kuzitoa mwishoni mwa mwezi ujao, mwezi Juni, kuna tuzo zinaenda kutolewa, lakini zikilenga maeneo mbalimbali, lakini kubwa zaidi kwa sambamba na ile tuzo ya kocha bora, bila kusahau tuzo ya mwamuzi bora. Nasi bila yana bila kinyongo tunaulizana tu hapa kunako chimbo la michezo, je, tuzo hizi zina tija? Je, tuzo hizi zina haja kwenye swala zima la kuendelea kulisogeza gurudumu letu la soka hapo kwetu nchini Tanzania, na mpango kazi ambao amekuja nao BMT kwa mara nyingine tena kunako eneo la tuzo? Lakini kama ilivyoada tutaangaza juu ya kuelekea kunako michezo ile ya hatua ya nusu fainali ya michuano ya CRDB Bank Federation Cup maarufu kama FA au kombe la TFF bingwa kwenda kuwakilisha nchi kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa klabu ya Yanga, wao wanapiga hesabu za kusogea pale jijini Arusha, ili hali wajukuu Mbugu Maji klabu ya EF washatia timu pale jijini Arusha. Na kwa upande mwingine wa shilingi ni wagosi wa ndimu, wagosi wa kaya, klabu ya Coastal Union wao watakuwa na kazi mbele ya klabu ya Wanalambalamba AZAM FC. Pande zote nne, kila mmoja anapiga hesabu ya kuwa bingwa michuano hii ya CRDB Bank maarufu kama FA au kombe la TFF. Nasi pia tunaulizana, je, kutokana na vilabu hivi vyote vinne kuhitaji taji hili la michuano ya CRDB Bank inaongeza ushindani, inaongeza tija kwenye michezo inayofuata ya hatua ya nusu fainali? Tutegemee surprise yoyote kwa miamba hii minne? Kuna mtu ambaye ataenda fainali ambaye hakupewa nafasi ya kwenda kunakotoa fainali ya michuano hii? Ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi wa mwaka 2023-24, ligi kuu inarejea kwa mara nyingine. Zile jioni zile tamtam zinaanza kulindima siku ya leo pale kuna dimba la Azam Complex ni Mande, nje kidogo ya Dar es Salaam. Klabu ya KMC wana Kinondoni, wana Kino Boys wao wanapiga hesabu ya kuzichukua alama tatu muhimu mbele ya klabu ya Singida Fountain Gate ambao wao hii ni ajenda nambari 8 kwa upande wao. Pande zote mbili zimenena, pande zote zimeweka bayana juu ya maandalizi kuelekea mchezo huo wa jioni ya leo, nasi tutaumulika kama siku uchimbo kweli kweli mchezo huo, kuanzia kwenye eneo la ufundi, fomu ya timu zote mbili na nani unampa nafasi ya kuondoka na alama tatu muhimu kunako mchezo huo wa jioni ya leo pale kunako dimba la Azam Complex. Kwa wekundu wa Msimbazi wana Lunyas, klabu ya Simba kambi imechachawa, nyota watatu warejea kuna kikosi hicho, na kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wake ya kiporo hiyo kesho mbele ya klabu ya Dodoma Jiji. Kuna urejeo wa Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone na Godfrey Bujumbula. Saido, je, unamuona Juma Mgunda akienda kunufaika na urejeo wa nyota watatu kwenye kikosi chake kuelekea michezo ambayo imebaki kuna kuelekea soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi wa mwaka 2023-24? Maandalizi kwa upande wa vilabu vingine kuelekea michezo ya mwisho mwisho ya jioni za ligi ya soka Tanzania bara yakiendelea, ikiwa ni sambamba na Nyuki wa Tabora, klabu ya Tabora United wao wakirejea kunako kiwanja cha mazoezi kujiwinda kuelekea michezo mitatu ambayo imebaki kunako jioni za ligi ya soka Tanzania bara. Lakini kule kunako viunga vya wanalambalamba Azam FC wao wanaendelea kuinogesha ile project yao, wanaendelea kuisiriba, mwingine tena ongezewa miaka kuendelea kusalia kunako viunga vya wanalambalamba. Kwa kuangalia Azam na kile ambacho anakifanya, unaona kinaenda kuwalipa kwa misimu ijao kwa kuweza kuongezewa wachezaji mikataba ya mirefu mirefu. Hii ni mara baada ya jana nyota Chilambo kusaini mkataba hadi mwaka 2026. Lakini kama ilivyo ada kubwa zaidi kunako kandanda la Afrika ni mchezo wa kirafiki hiyo jana, Taifa Stars alikuwa kibaruani mbele ya Sudan, Sudan akisomeka mwenyeji pale Saudi Arabia, na kocha Hemed Suleiman Morocco, licha ya kupoteza mchezo, anakubaliana na kile ambacho vijana wake wamekionyesha, anaweka bayana kwamba anaiona nuru kuelekea kunako fainali za michuano ya Mataifa Huru barani Afrika, fainali zijazo. Je, unaungana naye licha kwamba amepoteza mchezo jana mbele ya Sudani?
Na kunako medani za kimataifa, ligi mbalimbali zikiendelea kuchanja mbuga. Ligi ya soka pale nchini Uingereza jana United ilikuwa kibaruani, Chelsea walikuwa kibaruani pale kunako La Liga nako pia si kinyonge, kama ambavyo kunako michuano ya Coppa Italia hiyo jana bingwa amepatikana Juventus, yeye alikuwa na kazi mbele ya Atalanta. Lakini yote 9-10 pale nchini England kunako EPL wao wameweka bayana kwamba kuelekea msimu ujao wanatarajia kwenda kupiga kura, vilabu vinaenda kuamua, je, video assistant referee iendelee kutumika au ipigwe chini? Nawe pia una maoni gani juu ya jambo hilo? Unaiona video assistant referee ina haja ya kuendelea kubaki au ni bora iondoke kama ambavyo vilabu mbalimbali vya pale nchini Uingereza vimeendelea kunena, ikiwa ni pamoja na klabu ya Wolves ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeonyesha nia mapema kwamba vifurahishwi na maamuzi ambayo yanafanywa na video assistant referee. Nini kinazungumzwa kunako magazeti ya pale barani Ulaya? Yote hayo tutakuja kuiangaza hapa kunako chimbo la michezo la 101.3 El Olama FM, lakini kwenye 0749601260 nayo pia una nafasi ya kuweza kutuandikia juu ya kile unachokisikia hapa, nasi bila hiana bila kinyongo tunasema sambamba nanyi hadi majira ya saa 5 kamili asubuhi. Ni mdogo mdogo, yupo hapa Sharom Lazaro, yupo hapa Mabena Mwaita Kibe, lakini sisi kubwa zaidi tunakuconnect na habari za kimichezo, na moja kwa moja kwa sasa tuanzie pale ambapo watu wengi wanatamani kupasikia.
Mikiki mikiki ya nyumbani.
Na moja kwa moja tunaanza kuangaza kunako mikiki mikiki ya nyumbani, nayo pia una nafasi ya kutuandikia kwa kile unachokisikia hapa kwenye 0749601260, lakini pale YouTube ni El Olama Media, pale Instagram account ni El Olama FM, Facebook ni El Olama FM, Twitter zamani kwa sasa ni X El Olama FM, pale TikTok ni El Olama FM. Inawezekana kwa upo mbali na mkoa wa Njombe, basi tuzingatie kwenye Radio Box ni El Olama FM, pale Zeno ni El Olama FM. Kwa hiyo kuna nafasi ya kuweza kutuandikia juu ya kile unachokisikia hapa, nasi tunasema ni mdogo mdogo tunakuconnect na habari za kimichezo. Lakini kubwa zaidi, Jumapili hii pale kwenye kanisa la Forward ni First Kinyonge, ni Jumapili ya kwenda kuwa hai, si ndio?